Tafakari hayo maneno polepole na umwambie Bwana Yesu asante kwa damu yako ya thamani, damu inayotupa uzima. Uliyekata tamaa, usikate tamaa. Tazama msalaba, tazama msalaba, damu iliyomwagika msalabani. Shida yako si kitu. Mungu wetu wa mwanzilishi ni mwaminifu. Damu iliyomwagika pale msalabani, damu ya thamani inayotupa uzima na amani. Hatuna damu nyingine, hakuna damu nyingine ila damu ya Yesu, ila damu ya mwana ya kondoo. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya pekee, kwa damu yako ya thamani. Asante mfalme wa amani.
Mikono yako juu, ila damu yake Yesu, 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 ila damu yake Ila damu yake Yesu, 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 ila damu yake Yesu. Ila damu yake Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, ni siku ya maombi.
Thursday. It's a day of prayers.
Kama vile tulivyofundishwa jana, neno kuchagua.
As we were taught yesterday, the word making a choice.
Mtu aliyechagua anachukua kile kilicho kizuri.
One has made a choice. Is taking what is good.
Hata ukienda kwa duka unatafuta nguo, unachagua ile ikufaayo.
Even if you go to a shop, you will seek for a cloth. You are choosing the one you like.
Neno la Mungu
The word of God too,
liko waziwazi,
it's very much open.
inategemea wewe mwenyewe chaguo lako ni nini,
It depends on yourself. What is your choice?
la Mungu au la shetani.
The word of God or maybe of the devil.
Unachagua wewe mwenyewe kuacha mabaya na kufuata mema, kuacha mabaya na kufuata mema.
What do you choose? To forsake evil and follow good. Forsaking evil and following good.
Maana yale mema yanaelekea kwa Mungu na mabaya yanaelekea kwa shetani.
Because the good things are coming from God and the evil are heading to the devil.
Hii ndio maana tunafundishwa kila siku ili uchukue lile iliyo zuri.
That's why you are taught every day, so that you take what is good.
Mungu alisema,
God said,
nazishuhudiza
I'm testifying the heavens and the earth today
mbingu na nchi juu yenu hivi leo ya kwamba nimekuwekea baraka
that I put the blessings and life.
na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baraka na laana, tena uzima na mauti.
Blessings and a curse, and again life and death.
Lakini chagua uzima ili uwe hai wewe na watoto wako.
But choose life so that you may be alive together with your seeds.
Sasa hayo yote yamewekwa hapo, unachagua mwenyewe sasa.
So all that has been put there, and it's upon you.
Unataka ule uzima au unataka mauti?
Do you want life, or maybe you want death?
Unataka baraka au unataka laana?
Do you want blessings, or maybe you want a curse?
Uchaguzi ni wako mwenyewe.
The choice is yours.
Mungu hakuzuii chochote utakachochagua,
God doesn't stop you from choosing anything,
maana kile utakachopanda ndicho utakachovuna.
because what you want is what you'll reap.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo neno kuchagua tulisikia jana na hata leo tena tunakumbushwa tena kabla hatujaenda kwa maombi.
So the word making a choice, we heard yesterday, we are starting today again. We are reminded again before we go for prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi leo.
So it's a day of prayers.
Tunaomba kumkaribisha Pastor Rimba aje mapema,
I ask you to welcome Pastor Rimba to come early, to speak to us and tell us,
anene nasi, atuambie, maana yeye ndiye neno hili liko ndani yake.
because the word is in him, to tell us all God wants us to hear, to speak to us.
Atuambie yale Mungu anataka tusikie, anene na sisi. Sisi letu ni kusikiliza.
Ours is to listen.
Tukitoka hapa tumetoka na neno la kutufaa.
When we leave this place, we get out with a word to benefit us.
Karibu Pastor Rimba, uje unene nasi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us.
Haya ni masaa yako, ni masaa yako haya, hatutaki kuyaumiza.
These are your hours. These are your hours. We don't need to waste them.
Ni masaa ambayo una uhuru wa kuyatumia kama vile Mungu wa mwanzilishi atakavyokuwezesha.
These are the hours that you are free to use as God of the founder will enable you.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shukrani tena Mungu wetu ametuleta jioni ya leo.
It's gratitude again our God has brought us together this evening.
Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake
God the founder inside his servant
ametupa nafasi tena
has given us a chance again
kumbushana siku ya ibada ya maombi,
to remind each other a day of prayers,
tukiamini ya kwamba Mungu wetu anayetupa kusanyika hapa Alhamisi kama ya leo,
believing that our God who is giving us together such as Wednesday, a Thursday,
maombi tunayoomba Mungu wetu anasikia,
the prayers we conduct, our God hears them
maana hatuko peke yetu.
because we are not alone.
Moyo wa mtumishi wa Mungu uko pamoja nasi.
The heart of the servant of God is together with us.
Vita viko mwilini, lakini ile roho ndani mwake iko pamoja nasi.
The battles are there on the body, but the soul in him is together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Luka ile 17:20.
Read for us Luke 17:20.
Wakamuuliza Bwana Yesu, ufalme wa mbinguni utakuja lini?
They asked the Lord Jesus, when will the kingdom of heaven come?
Tuungoje saa ngapi?
What time should we wait for?
Ni ishara gani tutajua umekuja kwetu?
Which sign will show that it's coming to us?
Akawaambia,
I told him, no.
ufalme wa mbinguni haungoji wala hakuna saa mtaambiwa uko huku, uko huku, uko huku,
The kingdom of heaven, you don't need to wait for the time to be told it will come.
lakini ufalme uko ndani yenu.
But the kingdom is in you.
Uko ndani yetu.
Is it inside us?
Uko ndani yenu.
Yeah, it is inside you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakashangaa, uko ndani yetu kivipi?
They were surprised. How is it inside us?
Ufalme wa Mungu ukae ndani yetu.
The kingdom of heaven to be in us.
Unapokuwa mwana wa amani na kujifunza kutenda haki
Yeah, when you are a child of peace and learning to do righteousness and joy, the kingdom is in you.
na furaha, ufalme uko ndani yako. Hata uletewe ya vita, unajifunza kusamehe.
Even if those of war comes to you, you are learning to forgive.
Hata magumu yawe katika maisha yako, lakini una amani kwamba Mungu ataniokoa nayo.
Even if difficulties are there in your life, but you have peace that God will save me from this.
Ile amani ulio nayo na ile furaha ulio nayo kwa Mungu,
The peace you have and the joy you have in God,
huo ndio ufalme wa Mungu.
that is the kingdom of God.
Utaona kesho,
You'll see tomorrow,
kwa sababu dhiki iko, mabaya yako, lakini una amani, huna neno na mtu, na amani na watu wote, na upendo na watu wote.
because tribulation is there, evil things are there, but you have peace. You have nothing against anyone. You have peace with all and love with all.
Huna makubwa, lakini kwa uchache wako watenda haki.
You have nothing much, but the little you have, you are doing righteousness.
Ufalme wa mbinguni uko ndani yako.
The kingdom of God is in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na utaona kila uombalo Mungu anafanya.
And you'll see whatever you pray for, God does it.
Na mpaka uchague sasa.
You need to choose first.
Uchague useme, mimi kutoka leo ugomvi ni basi, maneno ya fitina ni basi.
To choose and say, I, from today, I'll never, no, things to do with discord is enough for me.
Siku moja mimi niliona baba na mama wakishinda shetani na ni mataifa.
One day, I saw my father and my mother opposing the devil.
Baba na mama ni mataifa, hawajakanyaga hata mlango wa kanisa tangu wazaliwe,
My father and my mother were Gentiles. They had not stepped the door of the church since they were born.
lakini wakachagua amani nyumbani na ikawako.
But they chose peace in the homestead. And peace came.
Uwezo ukaja kutoka kwa Mungu.
The power came from God.
Maana uwezo huu ulikuwa haukutoki kwa kwingine, ulitoka kwa Mungu.
Because that power comes from God.
Maana wamekusudia, wamechagua.
Because they have committed and made a choice.
Ilikuwa kila wiki, baada ya wiki mbili, mwezi hauishi, mama ameenda kwao.
After 2 weeks, my mom was chased to their place.
Na ni maneno madogo madogo tu.
And because of minor things,
Mimi sijui ni mambo gani walikuwa wanakosana.
I never knew what made them disagree.
Tunaona baba anaanza kidogo kidogo tu,
You see my father starting up with so many things.
Mama atapigwa kwao.
My mother will be beaten up and chased out to their place.
Baada ya wiki mbili tatu, baba amemfuata, mama amerudi nyumbani.
After 3 or 4 weeks, my father goes for her. My mother comes back home.
Mwezi hauishi, ameenda kwao, wamepigana.
Before a month, she goes back to their place.
Tutakomaa sisi, tunakuwa watu wazima,
We are growing up and maturing.
na ndugu zangu wa kike wanaendelea kukomaa.
And my elders also are growing up.
Siku moja nafikiri ni kama mwaka wa 71 au na 70 hivi,
In 1970 or 1971,
tumeamuka,
he woke up, In the morning, my mother was washing the clothes.
Asubuhi mama anaosha nguo za watoto. Haya, baba akaanza, haya pambavu,
Now the father started insulting her. You stupid.
kwa nini?
Why?
Mama akajua tayari hapa ni vita hii.
My mother knew this is all about war now.
Mama aliacha zile nguo, akamwangalia huyo baba hivi,
My mother forsook washing the clothes. Then look at the father.
akamwambia mzee,
She told him, now old man,
mzee, haleluya,
old man, hallelujah.
umri huu tumefika sisi,
The age you are in right now,
tumekuwa watu wazima.
we are elderly.
Vijana ndio hawa
These are the boys.
wanaendelea kukomaa, kesho wataoa, tuitwe baba mkwe,
They are growing up and married tomorrow for us to be called the father-in-laws, the father-in-laws, and the mother-in-laws.
baba vyaa na mama vyaa. Wasichana ndio hawa wanaendelea kukomaa, kesho wanaolewa, tuitwe baba mkwe, baba vyala.
The girls are here growing up. Tomorrow they'll be married.
Baba.
We'll be called the father-in-law and the mother-in-law.
Hii maneno maneno hii ya kila siku hii,
These petty things every day.
tutakomaa lini?
When will we mature?
Tutakomaa lini?
When will we mature?
Ni mama huyo.
That's my mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanakusudia hivyo, wanachagua hivyo, hawajakanyaga mlango wa kanisa.
They are committed now. They are choosing that way. They have not stepped to the door of the church.
Lakini tutaishi hivi mpaka lini baba?
But for how long will we live this way?
Baba. Baba alinyamaza, akaangalia, akasema umesema kweli.
My father kept quiet and looked around. He said, you've said the truth.
Alishika panga lake akaenda shambani.
He took his panga and went to the farm.
Na kutoka mwaka wa 70, wewe unaona ni 70 au 71,
And from 1970
mpaka baba alikuja akaondoka 94, hiyo nyumba ilinyamaza, hakuna vita tena kabisa.
till my father departed in 1994, the house was quiet without any war.
Ala kuokoka mpaka ukusudie.
So salvation also, you need to be concerned.
Usema mimi nitakuwa mtu wa fitina mpaka lini?
You say, for how long will I be one of discord?
Ugomvi nyumbani mwangu mpaka lini?
War and wrangles in my home, till when? Yeah?
Nakuwa mtu mzima, lakini maneno ya uchungu uchungu, fitina fitina ndio unayotafuta, ndio unayoyataka, ndio unayotafuta.
You become an adult. Things of discord and bitterness are the ones you are seeking for.
Hata ungefundisha jirani ajifunze amani.
In fact, you are teaching your neighbor, doesn't learn peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwangalia mama hivi kabisa.
I look at my mom,
Na kwa kweli hakukuwa na vita tena.
and truly there was no war anymore.
Uwezo ukaja kutoka kwa uwezo wa Mungu ulikuja.
The power of God came.
Hawakugombana tena mpaka baba aliondoka hivyo duniani.
They never argued until my father departed from this earth.
Ni mataifa hawa, hawajakanyaga mlango wa kanisa hawa, lakini wamekusudia, wamechagua amani.
These are Gentiles. They've not stepped to the door of the church, but they are determined. They've made a choice of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakawa mashauri kweli kila Jumapili,
Every Sunday, truly.
lakini utaona ile nguvu ya mabaya haiondoki, maana hujakusudia, hujachagua.
But you'll see, the power of evil things is not getting away. Because you have not made a choice.
Unataka vinyamaze vyenyewe,
You want them to keep quiet on them on their own.
kwa sababu wewe umetubulana pale, umetubu dhambi, sawa, lakini kuokoka mpaka uchague.
Because you repented a curse there and repented a curse there. But you need to make a choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani mpaka utafute wewe.
You need to seek for peace.
Ndio wakauliza, ufalme utakuja lini?
That's why they asked, when will the kingdom come?
Akasema mko nao humo ndani yenu.
He said, you have the kingdom in you.
Ninyi wenyewe mkusudie humo ndani.
You should be committed in you.
Mkusudie humo ndani ya mioyo yenu amani, furaha, haki, kupendana, kusameheana, kupendana.
Should be committed in you. Those of your hearts. Peace, joy, righteousness, loving each other, forgiving each other, loving each other.
Huo ndio ufalme wa mbinguni.
That is the kingdom of heaven.
Na muombalo Bwana atamaliza.
And whatever you pray for, God will do it.
Sasa tumeona mengi Mungu wa missionary huyu.
We've seen a lot in God of missionary.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly,
Nikusudie, chague.
we need to be determined and choose.
Nguvu ziko za kutufanya tushinde dhambi, zatoka kwa Mungu Baba.
The power is there to make us overcome sin. They'll come from the Father Lord.
Sasa mimi nitakuwa mtu wa kujiona bora siku zote mpaka lini?
For how long will I be esteeming myself better?
Nitakuwa mtu nisiyepokea jirani mpaka lini?
For how long won't I be receiving my neighbor?
Hata ndugu akanena la kuokoa, mimi naona mimi ndimi nafaa kusema.
Even if one speaks what to save me, I feel like I want to be saved.
Mpaka lini?
Till when?
Unachelewa mema.
You are delaying to good, good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nitaishi mtu wa kushindana mpaka lini nyumbani mwangu?
For how long will I be living, competing and arguing?
Nataka niwe mtu wa amani,
I want to be one of peace,
asiye na ugomvi, wa kupenda watu.
who doesn't have war and loving people.
Mungu akuone umekusudia hivyo, umechagua hivyo, alafu ujue wewe mwenyewe siwezi kwa nguvu zangu.
God to see you committed and determined. You've chosen that way. Then you know yourself, you're not able on your own.
Awezaye kunitia nguvu mimi niweze
Whoever is able to give me the power is the Lord Jesus.
ni Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae
Because he says, him who is able to keep you from falling
ni Bwana.
is the Lord.
Uchague, ukusudie, alafu ujue mimi siwezi kwa nguvu zangu.
You need to make a choice. Determine. Then you should know you are not able on your own.
Yesu ndiye aokoaye.
It is Jesus who saves.
Alafu umuite yeye Bwana.
Then you call upon him.
Kutaka nataka Bwana, lakini najua siwezi mwenyewe.
I want truly the Lord, but I know I'm not able on my own.
Nipe huo uwezo wa kufanyika mwana wa amani, wa kufanyika mwana wa upendo.
Give me that power to be made a child of peace and a child of love.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimechoka na kuwa mtu mgomvi.
I'm tired to be one of war.
Sisi tunasonga mbele sisi.
We are moving forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa
Read for us.
Luka 17:20.
Luke 17:20.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema, tazama upo huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
And when he was demanded of the Pharisees when the kingdom of God should come, he answered them and said, the kingdom of God cometh not with observation, neither shall they say, Lo here or lo there, for behold, the kingdom of God is within you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanauliza
They are asking,
utakuja lini ufalme wa mbinguni? Tuungoje.
when will the kingdom come? We wait for it.
Ni lini utakuja tuungoje?
When will it come for us to wait?
Kawaambia, sivyo.
He told them, no, that's not the case.
Haungojwi huo.
We don't need to wait for it.
Uko kitambo ndani yenu.
Very long time ago, it is in your hearts.
Ninyi hamjachagua tu kuwa nao huo ufalme, lakini tangu kitambo huko hapo ndani.
You are the ones who have not made a choice to have that kingdom. But from the beginning, you have it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwaungoja uje ufalme muone ndio huo.
You're waiting for it to come, the kingdom, and see it coming.
Hata niwaambie kitambo hapo ndani yako ufalme.
That's when you say, you have it in you.
Unapojifunza haki na kuwa na amani na kusamehe wakosao, kujifurahisha kwa Bwana, basi huo ndio ufalme wa mbinguni.
When you are learning righteousness and having peace and forgiving those who wrong you and delighting yourself in the Lord, so that is the kingdom of God.
Amani na watu wote,
Peace with all men,
kupenda watu wote
loving all,
na kuamini Yesu ndiye atiaye mwanadamu nguvu kushinda dhambi.
and believing Jesus is the one to strengthen the human being to overcome sin.
Haya, ombeni sasa lolote mtakalo, Bwana atafanya.
Now pray for anything. Whatever you want, the Lord will do it.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly,
Mimi siku moja nikaja hapa kwa mtumishi wa Mungu Imani kama Mzungu.
one day came here to the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Wakati huo ni mzee wa kanisa.
That time he was a church elder.
Nimejaa mashindano ndani ya roho yangu.
I'm filled with competitions and arguments in my place.
Sikubali neno haraka haraka.
I could not agree one thing easily.
Sihubiriwi nikakubali haraka haraka.
One could not preach to me, then I accept easily.
Mpaka nijiulize maswali kwanza.
I need to ask question first.
Hata mhubiri ahubiri, hata afikie kwa langu, amejueje na ameambiwa na nani?
For the preacher to preach and touch my issues. Who told me and who shared to him?
Kwanza nilipooa basi vikazidi zaidi.
First of all, when I married, that was when it was so much.
Missionary ahubiri, hata nione amegusa unyonge wangu,
Preacher preaching, I see him touching my weaknesses.
ameelezwa na nani?
Who has shared to him? Okay.
Niko mbali na hiyo haki.
Very far from that righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kafika mahali, nitaishi vipi mpaka lini?
But I reach to a point, for how long will I live this way?
Mtu wa maswali mengi mpaka lini?
One with the questions, for how long?
Je, nilikuja hapa kuwa mdadisi?
Did I come here to scrutinize?
Nilikuja hapa kuwa mtu wa maswali mengi?
Did I come here to ask questions?
Ndicho kitu kilichonileta hapa mimi?
What brought me here?
Hapana, nilikuja hapa kutafuta kuokoka.
No. I came here to seek for salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hii roho iliyo ndani mwangu hii ya udadisi isiyokubaliana na ile kweli iliyonipa kushindana na kila kweli inaponenwa,
And this spirit in me now of scrutinizing, it doesn't concur with the truth. That's giving me to compete with the truth when it's spoken.
ijapo baadaye nitaenda kutubu, lakini kwanza kunatangulia mtu alijueje na ameambiwa na nani.
Though later I'll go and repent, but first I need to question.
Na hapa mtumishi wa Mungu huwa anashuhudia, mimi nilikuja hapa sikuwa mtu wa kushindana na mtu.
And here the servant of God is testifying. I came here, I never argued or competed.
Hata siku moja nilikuwa na kisu kiko hapa, ndugu akanambia, ndugu, hapa watu hawabebi kisu.
One day I had a penknife with me. A brother told me people don't come with knife to church.
Ndugu, una kisu wewe ndani ya kanisa?
You have a penknife with you in church.
Maana walimuona kumefura hapa, amekibeba si kwa vita, si hata akichokozwa akate mtu kisu.
Because they saw him with a knife. He has carried not because of war, not that it should harm anyone.
Njia ya kwao Mwabila ni njia ya miba mingi.
Their way to Mwabila is thorny.
Amebeba akidungwa na mwiba atoe.
He has carried so that when he's pricked by a thorn, he may remove the thorn.
Akaambiwa, ndugu, kisu hakibebwi ndani ya kanisa.
Also, we know we don't carry the knives to the church.
Oh. Anasema mimi sikushindana, nilikiacha haraka nyumbani.
He said, I never argued, I just forsook the knife at home.
Miba inidunge mpaka nifike nyumbani, nitaenda kuitoa huko.
The thorns to prick me to a place.
Kumbe kanisani hakubebwi kisu.
So in church, you don't come with knives.
Akasema nikaacha tayari.
He said, I forsook the knife.
Kaambia mimi roho kama hiyo naitamani, sio ya kushindana hiyo.
I told him I desire such a spirit not to compete with people.
Akanambia, oh, unaitamani roho kama hiyo?
He told me, okay, do you desire such a spirit?
Nachagua hivyo.
I'm choosing that way.
Na Biblia inasema kutaka kukiweko,
And the Bible says, if the wanting is there, wanting, if it's there,
kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
the doing will come.
Kuokoka mpaka utake, mpaka ukusudie.
Salvation, you need to want first. You need to determine.
Waweza kuzeeka, hata unazeeka, lakini mtu wa maneno ya fitina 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 ndio unazitaka.
You are growing old truly, but you're one with discord and backbiting here and there.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata unazeeka, lakini mtu wa maneno ya fitina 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 fitina.
You're growing old, but you're one with discord and backbiting.
Hata nyumbani mwako utafundisha nini wajukuu wako kesho?
Even in your place. What will you teach your grandchildren tomorrow?
Maana hujakusudia, hujachagua, uwezo uko unamwagwa, unapeanwa kwa waliochagua.
Because you're not committed. You have not made a choice. The power is there. It's given to those who have made a choice.
Akanambia, ndugu, ikiwa umechagua amani,
He told me, brother, if you've chosen peace,
haya rudi kule kwa babako na mamako.
now go back to your father and your mother.
Maana ukiona washindana humu kwa watu wa Mungu huu, hawa baba wa rohoni hawa, kuna maswali kama wanakukosoa.
Because you see yourself competing with the people of God. These spiritual parents here, you have questions when they are rectifying you.
Si hawa baba wa rohoni.
It's not these spiritual parents.
Rudi kwa yule baba wa mwilini yule.
Go back to your biological father.
Je, alikuwa akikuketisha akwambie, mwanangu, njia hii si nzuri na njia hii si nzuri?
Now, when he used to sit you down and tell you, my son, I don't want this ways, and this way is not good for you.
Je, ulikuwa na kurudiwa tangu kule kwenu?
Were you reproved right from your home?
Maana Biblia inasema ninyi kama hamna kurudiwa, ambalo ni fungu la wote, basi ninyi ni wana wa haramu,
Because the Bible says, if you can't be reproved, which is a portion for all, now you are the bastardized children.
si wana wa halali.
You are not legal children.
Na ikiwa baba yenu wa mwilini mliwastahi walipowarudia,
And if you never agreed or concurred with your biological parents, now what about the heavenly Father?
je, huyu wa rohoni wa mbinguni? Sasa yule wa mwilini yule,
So the biological parents now.
kama alikuwa akikurudia hurudiki,
If he used to reprove you, then you post him.
basi utaona hapo na roho inashindana na ile kweli.
So you'll see you have the spirit that competes the truth.
Kwa hivyo enda ukae chini, urudi kule nyuma kwa baba.
So go and sit down and project yourself the way you lived your father.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikawa ni kweli analozungumza.
You're speaking the truth.
Sikuwa mharaka kukubali mafundisho ya babangu,
It was not easy to accept the teachings of my parents.
na alikuwa ananipenda sana huyo baba.
And used to love me so much.
Mwanangu, wako wapi watoto wa kiume?
Where's my son?
Maana kule kwetu watoto wa kiume ni wasikize mama yao,
Because in our place, the boy child has to listen from their father.
baba yao, na wa kike wasikize mama yao.
Their father. And the daughters need to listen from their mother.
Hata baba alituketisha siku moja akatuambia, ninyi mnisikie mimi
In fact, one day my father sat us down and told us, you hear me,
na hao wa kike wasikie mama yao.
and your sisters to hear from your mother.
Ndio kule kwetu mwana wa kike akikosa koseka anayeandamwa ni mama.
That's why in our place, when one is wrong, the one who is hunted is the mother.
Hata atoroke nyumbani alale nje siku mbili, mama hata akajitetea anaambiwa,
For him to leave a place and sleep outside for 2 days, even if the mother is defending herself, you know where the child has slept
unajua mwana amelala wapi, utasema. Maana hao wanashinda na wewe.
because they have been together with you here.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi niliporudi nyuma, kutaka nataka, taka nataka, nimekusudia hivyo, nitaishi mshindani mpaka lini?
So when I came back, I truly want, I truly want. I've committed myself that way. For how long will I compete?
Nimechagua hivyo, uwezo ukaja, nikaonyeshwa, katubu.
I've chosen that way. The power came. I was shown. I repented.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaanza kutia kwa matendo, nguvu za Mungu zikaja.
I started putting into actions now. The power of God came.
Leo utamani ni watu hata kidole, huyu hapa huyu,
Today, I wish one to point me.
maana jua ninapokosolewa ndivyo ninaokolewa kwa jina la Yesu.
Because I know when I'm rectified, that way I'm saved in the name of Jesus.
Roho ya kukubali kurudiwa.
The spirit that accepts to be reproved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ile amani ile ya kufundishwa, ya kuonywa, amani hiyo, huo ndio ufalme wa mbinguni.
And the peace to be taught, to be warned, that peace, that is the kingdom of heaven.
Utaona uombe walo uombalo linafanyika kwako.
You see, whatever you prayed for and whatever you pray for, God does it.
Ndio wakauliza, tuungoje wapi ufalme huo?
That's why they ask, where will we wait for the kingdom of heaven?
Wakaambiwa uko ndani yenu,
They were told it is in you.
hapa ndani yako hapa.
In you.
Ukiwa na amani na watu wote, ukijifunza kutenda haki, kwa uchache ulio nao utende haki, na uwe mtu wa furaha siku zote, kama Bwana alivyosema, furahini katika Bwana siku zote.
If you have peace with all, and learning to do righteousness, with the little you have, you are doing righteousness. And should be one who is jovial all days. As the Lord said, rejoice in the Lord all days.
Anasema furahini,
Again I say, rejoice.
pendo wenu ujulikane na watu wote, amani na watu wote.
Your love to be known by all. Peace with all.
Hiyo ndio ufalme wa mbinguni.
That is the kingdom of heaven.
Na mpaka uchague, nguvu za kutuokoa ziko, mpaka ukusudie, seme Bwana nataka, lakini siwezi kujiokoa mwenyewe.
You need to make a choice. The powers to save us are there. You need to commit yourself and say, the Lord, I want, but I'm not able to save myself.
Mungu akuone umechagua kule moyoni.
God, to see you making a choice in your heart.
Mimi kutoka leo ugomvi nyumbani mwangu na mume wangu ni basi,
From today, I'll never wrangle or be chaotic with my husband.
nataka utiifu.
I want obedience.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakuambia wewe umechagua amani,
God is saying, you have chosen peace now.
hata kama kuna neno nguvu inakusukuma
Even if there's something that the power is pushing you of a cause, but because you've made a choice,
ya laana, lakini kwa sababu umechagua, utaona Mungu anakuambia atengeneza lile sasa.
you'll see God showing you something to amend.
Maana Paulo alisema, ikiwa lile nitakalo kulifanya na silitendi, lakini ile baya nisilolitaka ndio nilitendalo, si mimi nafsi yangu ninayefanya lile baya, lakini ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
Because Paul said, if I don't do what I want to want, but the evil one I don't want is one I'm doing, it's not my soul that's doing that evil thing, but the sin in me.
Maana ndani yangu mimi hamkai neno jema.
Because in me, there's nothing good that lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ile hata Mungu akuonyeshe wataka kweli, lakini ni pale si akuone kwanza umekusudia, akuone kwanza umetaka, akuone kwanza umechagua.
But for God to show you, you truly want, but He needs to see you determined and see you wanting and see you making a choice.
Uwezo wa kutuokoa sisi uko na Mungu wetu.
The power to save us is there with God.
Haleluya.
Hallelujah.
Naweza kuwa ndugu hata ni wakufundisha mwingine wenye mwingine,
You can see a brother teaching the other, but you're not able.
lakini huwezi. Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi.
You're not able because you've not made a choice.
Mbona hujachagua? Penye fitina ndio furaha yako, penye manyonge ndio furaha yako, kombo kombo ndio unayoyatafuta.
What is discord, that's your joy. What is weakness, that's your joy. Crookedness, that's what you are seeking for.
Basi tangu ufanye hivyo umeokoa nani?
So from the time you're seeking that, whom have you saved?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umemaliza miezi mbili huko huko nje, lakini umeingia mahali penye wandugu, hutafuti yale ya kuokoa, utafuta ya kombo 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 kombo.
You've stayed 2 months outside there, but to go to a place where brethren are, you don't seek for the words to save. You're looking for the crooked ways.
Basi una roho ya shetani ndani, si ya kuokoa.
Now the spirit of the devil in you.
Amen.
Amen.
Na roho ya shetani si ya kuokoa.
You have the spirit of the devil, not that to save.
Yesu hakutafuta kombo kombo,
Jesus never looked for those crooked ways.
hata waje na kombo zao,
For them to come with the crooked ways,
yeye anabariki yeye.
he was blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utakuta
That's why you'll find
hata watoto wako wenyewe
your children, your own children, you'll be surprised, this father now.
watashangaa na huyu baba, kila ukikaa naye anayoyazungumza ni kombo za wengine,
Whatever you sit with them, whatever is speaking is people's crookedness.
hana jema analozungumza.
There's nothing good he's speaking about.
Ni baba lakini hajachagua huyo,
He's a father truly, but has not made a choice.
anaishi tu uraia uraia, hajakusudia kuokoka, hajakusudia kubadilika.
He's living ordinarily. He has not been determined to be saved. He has not committed himself to change.
Na kuokoka ni kuchagua.
And salvation needs choice.
Uchague amani na watu wote.
You need to choose peace.
Kutoka siku hiyo nilipoongozwa na mtumishi, alikuwa mzee wa kanisa, nikaona amani imeingia.
From that time when I was guided by the servant of God, I saw peace coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani imeingia.
Peace coming.
Nimetoka nyumbani kwangu,
From my place,
yale maswali nilikuwa nayo ninapokaa kanisani Jumatano,
all the questions I had when I come to church,
mtumishi wa Mungu akisimama kufundisha,
when the servant of God stands up to teach,
natafuta ni nani aliyemwambia.
I seek for the one who shared to him.
Mtu wa Mungu aambiwe ndio ahubiri.
The man of God to be told us when he preaches.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, siku moja ni Jumatano, tumetoka kule nyumbani, tukawa tumepishana kwa jambo fulani,
So it was a Wednesday I was coming from a home. We'd argued over a certain matter.
na Jumatano hakutoka tangu asubuhi mpaka jioni.
And my wife never left from morning to evening that Wednesday.
Nilipokuja hapa, missionary akaanza tayari maneno,
When we came here, missionaries started about the same issues.
hata kama nyumbani mwenzako ana unyonge,
Even if your partner is weak,
lakini msiwe watu wa kuhukumiana haraka.
we should not be people who judge each other easily.
Ameongea neno, lakini wewe unahukumu haraka tayari.
He has spoken a word,
Kwa nini ameongea hivi?
but you are judging easily.
Na kwa nini amelenga hivi?
Why he's spoken this way?
Wamuwazia vile alivyolenga.
You are thinking the way he's targeting.
Wewe kwa msemi wako huo unapewa kumuwazia na kumumalizia,
Through his speaking, you are given to summarize for her.
na hata sivyo alivyolenga.
That's not how he targeted.
Akasema msiwe watu wa kuhukumiana haraka, maana watu wa kuhukumiana haraka hata si la uchungu litazaa uchungu, si la vita litaleta vita.
He said you should not be people who judge each other easily. Because people who judge each easily, that doesn't bring bitterness, will bring bitterness. That doesn't bring battles, will bring battles.
Maana wewe utamuwazia mpaka umpigie mahesabu
Because you'll think and even account for her that you've targeted this way.
kwamba umelenga hivi. Sio hivyo, hapana, ni hivyo.
No, that's not the case. It is one who judges easily.
Mtu wa kuhukumu haraka huyo. Haleluya.
Hallelujah.
Maana hajachagua amani.
Because he has not chosen peace.
Mungu akanisaidia, akaniokoa kwa jina la Yesu.
God help me. Then he saved me.
Leo siko hivyo tena.
Today I'm no longer the same.
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ambaye hata wewe anaweza kugeuza hata kesho, hata leo.
One who saved me is the Lord Jesus. That he can change even today. Even today.
Uwezo uko.
The power is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo uko hata leo, lakini anakuangalia hujataka.
The power is even today. But he's looking at you, you are not wanting.
Na ukisoma Korintho wa pili 8:11 anasema kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
When you read 2 Corinthians 8:11, if the wanting is there, the doing the actions will come.
Umetaka, na Yesu alikuja kwa watakao.
You've wanted. And Jesus came to those who want.
Anasema atakaye na aje.
He says, whoever wants to come, and you've wanted to be saved from this sin, why shouldn't Jesus come to save you?
Na wewe umetaka uokolewe na nguvu ya dhambi ile, kwa nini Yesu asije kukuokoa? Mmoja akasema, Bwana, ukitaka kunitakasa unitakase.
One said, Lord, if you want to cleanse me, cleanse me.
Nikitaka mimi, kazi iliyonileta hapa ni kazi gani basi?
If I will, which work brought me here now?
Madam wewe umetaka na umeamini mimi naweza kukuokoa, takasika.
So long as you've wanted and you believed I'm able to save you, then be cleansed.
Akapona.
He was healed.
Akamwambia nikitaka mimi, nikitaka, wasema nikitaka, kilichonitoa mbinguni ni nini?
He told me, if I will, you say if I will, what brought me from heaven?
Wewe umetaka, nimetaka.
You've wanted.
Takasika.
Okay, be cleansed now.
Haleluya.
Hallelujah.
Takasika.
Be cleansed.
Akatakasika saa hiyo, ukoma ukamuondokea.
He was sanctified that very moment. The leprosy went away.
Sasa ukiona unaishi mtu mnyonge, dhambi imekulemea, fitina imekulemea, ugomvi umekulemea, fitina zimekulemea,
So you see yourself living weak. The sins have overcome you. Discord has overcome you. All evil has overcome you. Discord has overcome you.
hujachagua, hujataka.
You've not wanted, you've not made a choice.
Na Yesu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
And Jesus doesn't take anyone's sin by force.
Hata waimbaji wanaimba, Mungu hachukui dhambi ya mtu kwa nguvu.
The singers are doing here. God doesn't take one sin by force.
Akuchukulie mzigo mwenyewe haujakuchosha wa fitina, wa uchungu.
To take your burdens that have not tired you. He says, one who wants, let him come.
Anasema atakaye na aje. Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Tusomee tena hapo alafu
Read for us again the same verse.
ufalme wa mbinguni utakuja lini?
When will the kingdom of heaven come?
Kumbe uko ndani yangu nawe.
So it is in me.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
And when he was demanded of the Pharisees when the kingdom of God should come, he answered them and said, the kingdom of God cometh not with observation, neither shall they say, Lo here or lo there, for behold, the kingdom of God is within you.
Amen. Ni furaha gani ufalme wa mbinguni unatembea nao shambani?
Amen. Which type of joy you are walking with the kingdom of heaven in the farm?
Uko ndani ya gari, ufalme wa mbinguni uko ndani yako.
You have the kingdom of heaven in the vehicle.
Uko ofisini, unaketi na ufalme wa mbinguni.
You're in the office, you are seated in the kingdom of heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata unapika sima, ufalme wa mbinguni uko hapo na wewe.
You are preparing food, the kingdom is with you.
Amani, furaha na haki katika Roho Mtakatifu.
Peace, joy, and righteousness in the Holy Ghost.
Huna neno na mtu.
You have nothing against anyone.
Hata wakwambia mjinga huna maana,
For they to insult you are stupid and worthless.
una amani na mtu kama huyo.
You have peace with such a type of person.
Haleluya. Hata mtu akwambie huna maana, mke gani?
Hallelujah. Want to tell you, you are meaningless.
Umke gani wewe?
Which type of a wife are you?
Unasonga lakini ndani una amani.
But you have peace in you.
Ukitoka pale umesonga sima, mwambia karibu sima mezani.
When you leave that place, prepare your food. You say, welcome, this is the food here.
Maana unajua si yeye anayezungumza, ni shetani anazungumza hapa ndani.
Because you know it's not the one speaking. It is the devil in him.
Ananiwinda nikasirike, nilipize kisasi.
He's hunting for me to be annoyed and pay vengeance.
Na Mungu si wa kisasi.
And God is not of vengeance.
Mungu ni wa amani na watu.
God is of peace with all.
Alisema sameheni nanyi mtasamehewa, achilieni nanyi mtaachiliwa.
He said, forgive and you shall be forgiven. Pardon and shall be pardoned.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi huo ndio ufalme.
So that is the kingdom now.
Uko nao hata unasonga sima, uko nao hata unaruka na ndege, maana huna neno na mtu, una amani na watu wote na kujifunza kutenda haki.
You have with it when you're preparing food. You have it when you are going on flight. Because you have nothing against anyone. You have peace with all. And learning to do righteousness.
Anasema haya, ombeni mtakalo sasa, maana madamu maneno yangu yako ndani yenu, nanyi mnakaa ndani yangu, sasa ufalme uko ndani yenu.
He says now, pray for anything you want. Because so long as now my words abide in you, and you abide in me, now the kingdom is in you.
Haya, ombeni mtakalo, Bwana atalifanya.
Now ask for anything you want. The Lord will do it.
Ndio penye uchungu na kuchukiana na vita, Mungu akae hapo, ufalme wake huko.
That's it. Where there's bitterness and hatred, God, the kingdom is not there.
Tunaona tuwaombeana hata madogo madogo hayafanyiki,
You see, you're praying for each other over minor things.
lakini penye amani na kusameheana, haleluya, amani.
But where there's peace and forgiving each other, hallelujah, peace.
Ndio Bwana Yesu akaja, mlango umefungwa,
That's it. The Lord just came, the doors shut, and told them, peace be unto you.
akawaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu.
Peace be unto you.
Hata shida ikawa kubwa namna gani, hata shida ni ngumu namna gani, lakini moyoni una amani kwamba Mungu alimtuma Yesu mwanawe.
Even if the problem is so big, even if the problem is so mega, but in your heart you have peace that God sent Jesus his son.
Jambo hili Mungu ataliondoa.
Jesus, God will remove this matter.
Jambo hili Mungu ataliondoa.
God will remove this matter.
Chelewa kupata kitu sio kukosa.
Delaying to get something doesn't mean you've missed.
Mradi uko kwa njia.
So long as you're in the way, the way is peace with all men.
Njia ni amani na watu wote. Mungu akae mahali kuna vita, mahali kuna manunguniko, mahali kuna malaumu.
God doesn't live in a place where there's war, where there's murmuring, where there's blaming.
Mungu anakaa mahali kuna kupendana, kuna kusameheana, kuna kuachiliana.
God lives in a place there's love, there's forgiving each other and pardoning each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee pale kwetu kwa jana, Warumi 14:17.
Romans
Sema ufalme wa mbinguni si kula wala kunywa.
14:17. He says, the kingdom of heaven, not eating and drinking.
Dunia ya leo inatafuta kula,
The present world is looking for food.
tafuta kula, pesa zote duniani ziwe zake.
Is eating for food. All the money on the world to be his.
Anaona huo ndio usalama huo.
He said that is a safety.
Maana mwanangu akiwa mgonjwa tunaruka tunaenda ng'ambo.
Because when our child is sick, we go by flight to abroad.
Haleluya. Sisi ng'ambo yetu ni Bwana Yesu.
Hallelujah. Our abroad is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ng'ambo yetu ni Bwana Yesu.
Our abroad is the Lord Jesus.
Na kwa sababu ng'ambo yetu ni Bwana Yesu,
And because our abroad is the Lord Jesus,
hata vya dunia yetu tusivyokuwa navyo,
whatever you don't have on this earth and have little,
tuwe na vichache, tuna amani katika Bwana Yesu.
we have peace in the Lord Jesus.
Maana yeye ndiye ng'ambo yetu.
Because he's the one who is our abroad.
Yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
He is the Lord and the Savior of our life.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wala vinyonge, hujafikia matukufu ya dunia hii kama wengine, lakini una amani moyoni mwako.
Even you are eating inferior, you've not got to the glory of this world like others, but you have peace in your heart.
Ufalme wa mbinguni ni wako.
The kingdom of heaven is meant for you.
Hujafikia matukufu, hujafikia kulala mahali pazuri, lakini una amani kwamba Mungu aliyeniita
You've not got to glory. You've not got to sleeping in a good place. But you have peace that God who called me
ataniokoa.
will save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikawa na shida nyingi, tabu nyingi hapa Mariakani.
I had so many problems with me. So many persecutions in Mariakani here.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki za magonjwa, nyumbani amani sina.
Tribulation of diseases. There's no peace at home.
Mashetani wanasema wewe mwaka wa 2002 huoni, lakini mwisho wa yote Bwana akanijalia amani.
The devils are telling you, you won't see 2002. But at the end of the day, the Lord enabled me peace.
Amani kwamba Mungu hakuniita hapa nife na magonjwa ya laana.
Peace that God never called me here to die from the disease of a curse. He never called me to die from the diseases of a curse.
Hakuniita hapa nife na magonjwa ya laana. Nikawa mimi na kitabu changu nasoma tu.
I had my book reading here.
Zaburi 128 nasoma.
Psalms 158.
Mungu anasema atabarikiwa hivyo yeye amchaye Bwana.
God says, the one who fears the Lord will be blessed.
Nasoma hapo paka hapo chini.
I read there.
Huyo anayeniambia nitakufa 2002 sitaiona, si Mungu yule aliyeniita.
Who is this one telling me I'll die? I won't see 2002. It's not God who called me.
Aliniita kutoka kwetu nije hapa nife na magonjwa ya laana.
Called me from our place to come here and die from this of a curse.
Ataniokoa tu.
He'll truly save me. He'll surely save me.
ataniokoa. Siku moja sitayaona tena, nitalala usingizi wa amani.
One day, I'll no longer see them. I'll sleep soundly.
Maana Bwana Yesu alisema, mimi nalikuja muwe na uzima, tena muwe nao tele.
Because the Lord Jesus said, I came, you have life and have it abundantly.
Ile tele atanipa siku moja.
He'll give me the plentiness one day.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikisoma mpaka hapo chini anasema, tabarikiwa huyo amchaye Bwana hivyo,
He says down there, those who fear the Lord will be blessed.
mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
Your wife will be like a fruitful vine in your house.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka nyumba yako, meza yako.
Your children will be like the olive shoots surrounding the table.
Si meza yangu izungukwe, chakula iko wapi?
So my table to be surrounded with the food.
Oh, kwa hivyo sina meza, nitakuwa na meza siku moja.
So I don't have a table. I'll have a table one day.
Mwambia Bwana asante kwa meza.
I say, thank you, Lord, for the table.
Wataizunguka meza, watakuwa wameketi chini kweli.
They'll surround the table. Will they be seated down?
Sina kiti, hadi kuna viti vya mezani vinaitwa dining chairs.
I don't have a chair, but there are dining chairs. They're called dining chairs.
Mimi nizione wapi?
Where will I see them?
Lakini Mungu anasema nitakuwa na dining table na dining chair, watoto wangu watakaa hapo.
But God says, we'll have the dining table and the dining chairs. My children will be seated there.
Sasa watakaa hapo kitini,
And again, they'll be seated on the seat.
sasa watakuwa wanakula chakula.
They'll be eating the food now.
Nasema njaa hii itaisha siku moja.
I said, this hunger will go away one day.
Amen.
Amen.
Hii tabu siku moja itaondoka.
This problem will go away one day.
Nitakuwa na kiti na meza.
I'll have a chair and the table.
Leo niko nayo kiti na meza ya kulia iko.
Today I have a chair with me. And the dining table also.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani, dhiki iko, hujafikia mema, lakini una amani kwamba Mungu atani.
Peace. Tribulation is there. I've not got to good things, but you have peace God will provide for you.
Wewe wangoje uvipate ndio ujifurahishe sasa kwa Bwana.
You are waiting for them. That's when you rejoice.
Anasema furahini siku zote.
He says, rejoice all days.
Tena anasema furahini.
Again, I say rejoice.
Je, siku zote ni za mema hata nifurahi?
Are all days of good things for you to rejoice?
Je, siku zote ni za mazuri hata nifurahi?
Are all days of good things for you to rejoice?
Maana yake leo shida iko, lakini uwe na amani kwamba Yesu Kristo alikuja
The meaning is, today the problem is there, but you should have peace. That Jesus Christ came
ili niwe na uzima, niwe na mema,
so that you may have life and have good things.
vitakuwa vyako kesho.
They'll be yours tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo amani hiyo, japo dhiki iko, maana yake Mungu anakuona umemtumaini yeye, umemtegemea yeye, umemwona yeye ni wa kuokoa.
And that peace, though tribulation is there, but the new God is seeing you. You've depended on him. You've depended on him. You've seen him to be the Savior.
Hapo Mungu atakuja akuokoe.
God will come there and save you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu ambaye amejaa wasiwasi, anaona mimi nitakufa bila mema yote hapa duniani.
But one who is worried, he says, dying poor,
Wamuona Mungu si wa kuweza.
you see God not to be able.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ule wasiwasi wako ule na kukosa amani kwako kule unamfanya Mungu asikitike, mbona uniamini?
So you are worried now and lacking peace will make God to be sad. Why are you speaking ill?
Mimi nilimtoa Yesu mwanangu wa pekee ili ukimwamini yeye nikuokoe.
I gave Jesus my son so that when you believe in him, I save you.
Amwaminie yeye anaokolewa, na asiyeamini amekwisha kuhukumiwa.
Whoever believes in Jesus will be saved. And whoever doesn't believe will be judged.
Hukumu inafuata mtu maana hajaamini.
Condemnation comes to upon one who doesn't believe.
Kwa hivyo kuokoka ni kukusudia, upende, utake.
So salvation, you need to be determined. You need to love. You need to want.
Mimi kutoka leo ugomvi ni basi.
From today, I'll never be in war.
Alafu mwambie Yesu niokoe.
Then say, Jesus, save me.
Uwezo unakuja wa kufanyika mwana.
The power comes to be made a child.
Kama vile alivyosema, alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakupokea, hawakupenda, hawakuchagua, hawakutaka.
As he said, he came to his own, but his own never received him. They never loved. They never chose. They never wanted.
Uwezo haukuja kwao.
He never gave them the power.
Amen.
Amen.
Hawakufanyika mwana.
They were not made to be the son.
Uwezo unapewa kwa waliochagua, manake waliopenda.
The power is given to those who've made a choice. The meaning those who've loved.
Chagua kumpenda Bwana Mungu,
Choose to love the Lord Jesus.
na achaguaye si kwamba vita havitakuja, kupungukiwa kuko, kuugua kuko, kukosa mema kuko, lakini achaguaye, aliyechagua hayo atayaona, lakini bado anangoja wema wa Mungu.
And whoever makes a choice, weakness is there, suffering is there, lacking of good things is there. But whoever makes a choice, one has made a choice, he'll see them, but again he's waiting for the goodness of God.
Tusomee Warumi 14:17.
Read for us. Romans 14:17.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa.
The kingdom of God is not meat and drink.
Umekaranga vinono vimejaa mezani, Hata huna haja ya mtu upige hodi kwake nyumbani, maana umepungukiwa.
You fried and filled the table. You don't need to knock in somebody's place because you're lacking something maybe.
Ukitaka kuruka na ndege unaruka, hata uende Ulaya saa hii na urudi kesho, sawa.
You can even go by flight overseas and come back tomorrow.
Huo ni urithi wa dunia hii,
That is the inheritance of the world.
ni urithi wa dunia hii.
That is the heredity of this land.
Tunaomba tuwe nao, maana hayo ni maua tumepawa, ni wema wa dunia hii,
We are praying that you should have, because those are the flowers. It's the goodness of this world.
ni maua ya dunia hii.
Those are the flowers of the world.
Lakini ufalme wa mbingu ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
But the kingdom of God is righteousness and peace and joy in the Holy Spirit.
Vitu hivyo vitatu ukiwa navyo hivyo, furaha, mabaya yako, lakini una amani, una furaha.
When you have those three things, joy, evil things are there, but your peace, you have joy.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kwa uchache wako unajifunza kutenda haki, kudhulumu mtu,
And with the little you have, you are learning to do righteousness. You don't oppress anybody.
mwaminifu kwa cha mwingine.
You are unfaithful in somebody's item.
Waenda Malindi,
You're going to Malindi, okay?
mzigo wangu ndio upelekee mama, barua yangu ndio hiyo, mpelekee jirani.
This is my luggage, take to my wife. This is my luggage, take to my neighbor.
Kuwa mwaminifu, hiyo ndio haki.
Be faithful. That is righteousness.
Nimetoka huko Voi, lakini jirani fulani amenituma, bahasha yako ndio, mzigo wako ndio.
You've left that place from Voi. Your neighbor sent me to bring this and this.
Ni haki hiyo.
That is righteousness.
Haleluya! Na wewe nawe Mungu kesho atakupa chako, maana wewe ulikuwa mwaminifu kwa cha mwingine.
Hallelujah. And you too, God tomorrow will give you your own because you are faithful in somebody's item.
Maana ufalme wa mbinguni ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
And the kingdom of God is righteousness and peace and joy in the Holy Ghost.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kwa wachaguao wanafanyika kuwa wenye furaha na amani.
To those who make choice, they are made to be the ones of joy and peace.
Si kwamba ukichagua hivyo
Not that when you choose that way,
ni yale ya furaha tu ndio yatakujia,
only joyful things will come to you.
yako ya kuondoa furaha yatakuja, magumu yako ya kufanya usifurahi, lakini ndani una amani kwamba Mungu aliyeniokoa na Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja chini ya jua, haya mabaya atayaondoa.
There are those to remove joy in you. Difficulties are there not to make you be happy, but in your heart you have peace that God will save me. Our Lord Jesus Christ who came under the sun, He'll remove these evil things.
Una amani kwa Mungu, una furaha kwa Mungu aliyekuja.
Your peace in God. You have joy in God above.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you see them becoming yours.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll see they've become yours.
Uwezo unakuja wa kukuokoa.
The power comes to save you.
Kuokoka ni kuchagua, na mwenye uwezo wa kutuokoa sisi ni Bwana Mungu.
Salvation, you need to make a choice. And the one with the power to save us is the Lord God.
Tukisoma Yuda 1:24-25 nasema,
When you read from Jude 1:24,
yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae
Him who is able to keep you from falling
na kuwaepusha na kila mawaa ya dunia hii
and make you escape you from all the evil in this is a mighty God.
ni Mungu mkuu. Tusomee Yuda 1:24-25 tumalize twende kwa maombi.
Read for us the book of Jude 1.
Yeye awezaye kuwaokoa ninyi msijikwae
Him who is able to keep you from falling
na kuwasimamisha katika wokovu mkuu
and to stabilize you in great salvation
ni Mungu katika Mwokozi wetu Yesu Kristo.
is God in our Savior Jesus Christ.
Kwa hiyo ukiona umeokolewa na jambo, si nguvu zako, ni kuonyesha ulitaka.
So you see yourself being saved from something. It's not your effort. It shows you've wanted.
Mimi nikasema kule moyoni, siku za ujana ndio ujana umeanza kuamka.
I said in my heart, the days of my youth, that's when I'm very hot in youth age.
Nikasema mimi nitaokoka na dunia ni basi.
I said, I'll be saved, and that is enough for the world.
Ikiwa mtu huharibika, wanasema wewe ukiokoka, wewe unaokoka kijana namna hii ambaye damu ndio zimeanza kwenda mbio,
If one is spoiled, they say when you're saved, you are saved as a youth. That's when your blood is flowing very fast.
ukijaoa hutazaa ng'o, maana mpaka uwe na mazoezi humu humu mitaani mitaani.
When you marry, you won't give birth because you need to exercise in the bush.
Haleluya!
Hallelujah.
Waambia kama nikufa na nife,
I said, if it means dying, let me die.
kama ni kuandila niwe ndila kwa jina la Yesu.
It's being important, let me be important in the name of Jesus.
Lakini alikuwa ndila huyo kwa sababu alikataa, alikataa dunia, akachagua kuokoka.
That is important because he refused. He refused the world. He chose salvation.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Nikachagua.
I chose.
Ndio siku moja wakanishikia mikono huko Kilifi huko, kumbe hawajui anashikia mtu aliyechagua.
One day they had in our place. They never knew that I had made a choice.
Jumamosi niko pale Kilifi, naenda kuvua samaki kule feri kule kule
On Saturday, I was in Kilifi. I was going to fish at the ferry.
huko chini baharini Kilifi huko,
Down there in the sea, Kilifi.
nakuta wanafunzi wenzangu wako huko na wapenzi wao na wanafunzi wako huko.
I saw my colleague students with their lovers.
Naambia Mr. Johanna uko huko,
Yes, John, are you here?
na mimi ndimi head boy hapo shuleni.
I was the head boy in school.
Oh, mmekuja tembea huko, wako huko ndani ndani ya bahari huko ukingoni, mnafanya nini huko?
You've come to visit this place. They are there in the sea. What are you doing here?
Tumekuja kutembea.
We've come to tour.
Na nyamaza basi kutembea.
I kept on now touring this place.
Ni wawili peke yenu mko huku ndani ndani ya mikoko huku.
Only two of you in the mangrove forest here.
Tena si ndugu wawili, mtu na dada, mko huku mnatembea. Haya, mimi nimekuja vua samaki, karibuni.
Not siblings, but lovers.
Mimi na ndoana yangu tu mimi navua samaki.
I had my hook
Nipate mboga niokoe bajeti.
and get the radish to save the budget.
Maana nilipewa 200 ndio pocket money.
Because I given the pocket money as 200.
Sababu pesa zilikuwa adimu wakati.
Because the money was not enough that time.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nikaishi hapo miaka 4.
I lived for 4 years.
Mungu akaniokoa miaka hiyo 4.
God saved me all those years.
Hallelujah.
Hallelujah.
Miaka 4 ile Kilifi ile.
4 years in Kilifi.
Ilivuma hiyo miaka hiyo.
It was very much hot.
Miaka hiyo ya 70 hiyo.
In 1970
Mpaka 81 nilipotoka hapo.
to 1981 when I left that place. Okay.
Kilikuwa kisima.
It was a pool.
Lakini Mungu akanijalia kukaa hapo kwa amani.
But God enabled me to live there peacefully.
Kwa kuchagua.
For choosing, I'm truly a youth, but one was made a choice.
Ni siku za ujana kweli, lakini aliyechagua hata akayaona hayo.
Even if you see such stuff.
Kaambia haya, mkae salama, mimi narudi.
I told them, you live there peacefully, I'm living.
Na wewe umekuja fanya nini? Mimi navua samaki nipate mboga.
And what have you come here to do? I'm fishing.
Navua samaki napata mboga.
I'm fishing.
Pata samaki wangu 10 ngapi?
I get 10 of my fish.
Naenda kukaranga nipate mboga.
I go and fry and get the radish and save the budget.
Nimeokoa budget. Namaliza wiki 2 nimepata mboga za kwenda za kula chakula niende shuleni.
I stay 2 weeks. I've got the radish to eat and go to school.
Na kusoma taa ni koroboi, moshi umejaa puani.
And studying, we had a lantern.
Taa ya kandili uipate wapi?
Where would you get a digital lamp?
Mimi nilisomea koroboi kuanzia primary mpaka sekondari.
I studied the lantern from primary.
Hata huko sekondari nilibeba taa ya koroboi huko Kilifi.
Even in secondary school, I carried my lantern.
Haleluya. Maana nyumba tunayoishi haina spark.
Hallelujah. Because the house we were living had no power.
Haina umeme.
There was no power.
Sasa uchague ya umeme na nguvu za kulipa ya umeme sina.
You choose one with the power and you don't have the capacity to pay the bill.
Nawasha koroboi unasoma.
You lit my lantern and study.
Tena tukapita mitihani na koroboi hiyo hiyo.
And again you pass the exams with the lanterns.
Hata kupita hao waliokuwa kwa spark kwa boarding.
More than those who are studying in the houses with the power.
Maana tumekusudia kusoma,
Because we've committed ourselves to study, we've made a choice.
tumechagua. Saa 11 tumetoka shuleni, tunaenda kutafuta kuni kwa mikorosho pale Kilifi.
At 5 we leave school. We go and look for firewood in the cashew nut farm.
Na wanafunzi wanapita
And the students are there passing by.
sisi tumetangulia mbio na vijana wawili wenzangu tunasoma.
We've gone fast. My colleague, two boys, were studying together.
Tunaenda kwa mikono tunavunja kuni.
We go to the cashew nut farms and because where will you get the charcoal from?
Maana makaa utayapata wapi? Mara nyingine tunashika vikapu, tunaomba mwenye nyumba vikapu.
At times you go to the landlord.
Tunaokoa budget.
We save the budget.
Kuna mboga inaitwa sijui na vombo sijui nini inamea humu kwa mikorosho humu.
The type of radish that's growing in the farm.
Inaitwaje ile mboga ile? Majani inapendwa na mbuzi sana ile. Talakushe. Talakushe ni talakushe, sila mkunde. Amen.
Amen.
Tunaenda kutafuta.
We go and look for the radish.
Wanafunzi wanatuona wenzetu, mnatafuta nini? Tunatafuta mboga.
Our colleagues are looking for us, looking for food.
Tunachemsha, tunakunywa.
Though we boil it.
Aibu ni yako wewe.
That is your shame.
Sisi tumechagua kusoma.
We've made a choice to go to school and learn.
Semeni mtachoka.
You speak, you'll get tired.
Na sote tulipita mtihani.
And all of us passed the exams.
Sote watatu, hakuna aliyeanguka.
Three of us, there's no one who failed.
Mwingine ni mwalimu mkuu wa shule huko na mwingine sijui.
What is the principal in the other school there?
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunapikia kuni.
You're using fire to cook.
Hata tuone aibu wanafunzi wote wanatudharau.
To be ashamed because our colleague students will despise us.
Hatutafuti heshima sisi.
We are not looking for honor.
Hata wasichana watatudharau.
Whether girls will despise us because we are using firewood.
Maana tunapika na kuni. Hatuna shida na vitu.
We don't have any problem with firewood.
Semeni mtachoka.
Just speak, you'll get tired. One was made a choice.
Aliyechagua hana neno aibu.
Has nothing to do with shame.
Ana amani na maisha anayoishi.
He has peace with the life he's living.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ufalme wa mbinguni ukawa pamoja na sisi.
And the kingdom of heaven was together with us.
Mungu akajua hawa vijana wamechagua kusoma.
They knew truly that these boys have chose to learn.
Kwa nini wasipite mitihani?
Why shouldn't they pass the exams?
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu waliochagua hawa Hata wanapumzisha wazazi mizigo ya pesa,
People have made a choice. In fact, they are arresting their parents from paying school fees.
wanaenda hata kutafuta mboga za msituni na kuvunja kuni mikoroshoni waokoe bajeti.
They are going to look for the radish in the bush and looking for the firewood in the bush.
Kwa nini wasipite mtihani?
Why shouldn't they pass the exams?
Watu waliochagua hao.
People have made a choice.
Tusomee.
Read for us.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, mtukufu, utukufu una yeye, na ukuu na uwezo na nguvu, tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Basi.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae.
Him who is able to keep you from falling.
Kwa hivyo ukiona umewezeshwa lile na umeokolewa na lile, si nguvu zako, ni Mungu amekuwezesha,
So you see yourself being able to do that, and you've been saved from that. That's not your ability. It is God who has enabled you.
kwa sababu umechagua.
Because you've made a choice.
Uwezo wa kutuokoa una Bwana Yesu.
The power to save us is the Lord Jesus.
Uwezo wa kutushindia dhambi una Bwana Yesu.
The power to overcome sins is the Lord Jesus.
Yusufu alipochagua kukimbia dhambi, maana amechagua.
When Joseph chose to run away from sin, he had made a choice.
Dhambi ndio hii, aliyechagua hata dhambi ikaja usoni mwake, hashiriki, na uwezo ukaja kwa Yusufu.
The sin is here. One was made a choice. If the sin comes, he won't partake in. And the power came to Joseph.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawa wa pili katika nyumba ya mfalme.
Was the second one in the king's house.
Haleluya.
Hallelujah.
Heshima ile ambayo angeikosa,
That honor that he failed to have,
ambayo alikuwa tayari aikose, heshima hiyo akaipata hii,
that he was ready to miss, he got that honor
maana ni mtu aliyechagua.
because he was one who had made a choice.
Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae na kuwasimamisha mbele za utukufu wake bila mawaa, bila mawaa, katika furaha kuu.
Him who is able to keep you from falling and presenting you before his glory without faultless in the joy.
Yeye ndiye aliye Mungu pekee na Mwokozi wetu Yesu Kristo
Is the one only God and our Savior Jesus Christ, our Lord.
Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu milele, tangu sasa na hata milele.
The glory is in him and the majesty and the power and dominion forever, from now and even forever.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wachaguaye.
Choice.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo utakuja na nguvu na utukufu ukushindie ile dhambi ambayo
The power will come and the power and majesty to overcome for you the sin that is disturbing you.
unaposema mimi kutoka leo ni basi,
When you say from today it's enough for me,
manunguniko ni basi, malaumu ni basi.
murmuring, it's enough. Blaming is enough.
Inaweza kuwa undugu dada, hata ungeaminika, hata ukafundisha wengine, lakini fitina fitina, uongo uongo, nini, unakomaa vibaya.
You may be a brother or a sister who has believed. When you teach others, but discord, lies, you are growing old poorly.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hujachagua hata.
Because you've not made a choice.
Ndio utaona huaminiki.
That's why you see people don't believe in you.
Mtu wa kuaminika hapo mtaani, lakini huaminiki, maana fitina zikija uko humo ndani, manunguniko yakija na wewe uko humo ndani.
Want to be believed in the village, but you're not believed because you share, you partake in discord. When murmuring comes, you join them.
Undugu hata ungeonya wale vijana au majirani, watoto wa wewe nao uko humo,
Your brother who have warned your neighbor's children, but you're there.
maana hujachagua.
Because you've not made a choice.
Nguvu zijeje kwako za Mungu za kukuokoa usijikwae, na wewe hujachagua?
How will the power come to you for you not to fall, and yet you've not made a choice?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tunaenda kwa maombi.
So we are going for prayers.
Barua ziko hapa.
The prayer requests are here.
Ndugu wameleta barua zao mbele za mtumishi wa Mungu.
Brethren have brought their prayer requests before the servant of God.
Wanaamini tukiomba Mungu yuko atafanya kazi.
They believe when we pray, God is there and will truly do the work.
Wana amani kwa Mungu wao, mama mwanzilishi.
They have peace in God of the founder mother.
Mungu atawapa haja za mioyo yao.
God will give them their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ombi lingine jamani, tumuombeni Mungu wetu.
And another prayer too. Let's pray to our God.
Bado tunagonga pale pale mtumishi wa Mungu anaposema.
We are hitting what the servant of God targeted.
Bwana Mungu wa missionary, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, alisema yeye hugeuza kila makusudi na mashauri ya mataifa
The Lord God of missionary, God of Abraham, Isaac, and Jacob, said he changes all the intention of the Gentiles
na kuokoa watu wake na kila lisilofaa duniani.
and save his people from unworthy things.
Hugeuza yeye na kubadilisha mashauri na makusudi ya watu na kuokoa watu wake.
He changes and change them, all the counseling and the intentions of people, and save his people.
Shetani ana makusudi mengi chini ya jua kwa wanadamu walioumbwa na Mungu.
The devil has so many plans under the sun to human beings who are created by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waona kuna gharika, huku kuna huzuni hizi na huzuni hizi.
You see this side there's flood, this side.
Lakini tukimwomba Mungu wetu, kila lisilo la amani, kila lisilo la kufaa, Mungu atuokoe nalo.
But when you pray to our God, whatever doesn't bring peace, whatever doesn't benefit, God to save us from it.
Ageuze kila lisilo la kufaa, lisilo la amani katikati ya wanadamu duniani kote.
To change all that's not worthy, that doesn't bring peace in the midst of human beings on the earth, God to change.
Mungu ageuze. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ageuze, Mungu amwanze, abadilishe kila kusudi na shauri lisilo la amani kwa mwanadamu ulimwenguni kote.
God to change and change it forever. All the intentions and the counseling that doesn't bring peace to a human being on the whole world, God of the founder to change and give human being peace.
Mungu amwanzishe ageuze, awape wanadamu amani popote. Kila ambalo si la amani, kila kusudi lisilo la amani katikati ya wanadamu duniani kote, katika taifa zote, kila lisilo la amani ambayo shetani analitia takalompa mwanadamu asiwe na amani maishani mwake, Mungu atuokoe nalo.
Everything that doesn't bring peace, every intention that doesn't bring peace in the midst of human beings, on the earth, in the all kingdoms, anything that doesn't bring peace, that the devil is planning, that won't bring peace to a human being in his life, God to save us from it.
Mungu amwanzie atuokoe nalo.
God of the founder to save us from it.
Mungu amwanzie atuokoe nalo.
God of the founder mother to save us from it.
Mwenye kichache na kichache chake akae kwa amani, mwenye vingi na vingi vyake akae kwa amani.
The one with the little he has to live in peace. The one who is rich to live in peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu atuokoe na kila lisilofaa, atangue na kubadilisha
God to save us from all that's not worthy and change and untie all intention and the counseling that doesn't benefit on earth, in all the kingdoms.
kila kusudi na shauri lisilo la kufaa katika duniani, katika taifa zote. Mungu abadilishe, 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 na atafanya, atafanya kwetu, atafanya, atafanya, atageuza, atabadilisha kila lisilo la amani katika wanadamu ulimwenguni kote.
God to change, to change, to change, and will truly do it. He will do it. He will do it. He will do it. He will change. He will change it. All that doesn't bring peace in the human beings on the whole world.
Atupe amani.
And give us peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Amani, amani, amani kwa mdogo, kwa mkubwa, atuokoe na kila lisilofaa.
Peace. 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 To the young and the elderly. And save us from all that's not worthy.
Haleluya!
Hallelujah.
Tena tumshukuruni Mungu kwa mvua.
And again we thank God for the rain.
Sasa bado kushukuru. Sasa
Now we need to be grateful now.
tumshukuruni Mungu kwa kutupa mvua,
We need to thank God for giving us rain.
maana mvua iko hapa hapa karibu hapa, hata inaonekana ndio hii kuonyesha mvua iko.
Because the rain is very close. It's very physical to show rain is there.
Sasa tumeomba, tumeomba, tumeomba.
So we've prayed, we've prayed.
Sasa tumwambie Bwana Yesu asante, Mungu wa missionary asante kwa mvua.
Now we need to thank God of missionary for the rain.
Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Jacobo asante kwa mvua.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, thank for the rain.
Tunakushukuru kwa kiangazi na tunakushukuru kwa mvua.
We thank you for the drought, and we thank you for the rain.
Haleluya!
Hallelujah.
Kiangazi Mungu amekileta, anatengeza nchi mahali.
God has brought the drought. He's preparing the land somewhere.
Tumwambie asante kwa kiangazi, tunakushukuru tena kwa mvua.
We tell him thank you for the drought. We thank you and again for the rain.
Haleluya!
Hallelujah.
Sisi tumwambie ni hivyo tu, tumshukuruni kwa kiangazi, alafu tumwambie tena twakushukuru kwa mvua, twakushukuru kwa mvua, twakushukuru kwa kiangazi, maana anga yote ni yako.
Let's tell him that way. We thank him for the drought. And again we tell him, we thank you for the rain. We thank you for the rain. We thank you for the drought, because all the sky is yours.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe ndio ulisema kiangazi kiwe, tena wewe ndio unaweza sema kisimame.
You are the one who said the drought to be, and the one who can stop the drought.
Asante Mungu kwa kiangazi, tena tumwambie asante kwa mvua.
Thank you, God, for the drought. And again, thank you for the rain.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukishukuru hivyo, Mungu wa mwanzilishi atatupa na ameshatupa tayari, maana iko imejaa huko mbinguni mvua.
If you thank him that way, God of the founder will give us, and he has already given us, because the rain is full and plenty in heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Iko tele, itamwagika kwa wingi tunapomshukuru yeye kwa mvua.
It's very plenty. It will come down heavily when we thank him for the rain.
Maana Eliya alipoomba, alafu alipoona kadalika wingu alisema asante.
Because when Elijah prayed, then he saw the cloud, he said, thank you.
Na leo kuna mawingu mazito sasa hivi yamefika jioni mengi makubwa kabisa.
And today we have so many clouds, very heavy, thick one.
Lakini hatuangalia, hatusemi asante.
Then we don't thank him, God.
Twangoja ianguke ndio tuseme asante.
We are waiting for the rain to come, then thank him.
Mawingu mazito yanashika kabisa huu.
But the clouds are there. No.
Tumwambie Bwana asante.
Let's thank the Lord first.
Tunakushukuru kwa nyakati za kiangazi, tena tunakushukuru kwa mvua.
We thank you for the drought. Then we thank you for the rain.
Kwa mvua.
For the rain.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hatuachi kushukuru sasa.
And we don't forsake thanking.
Mungu alianza kazi uzima kwa mtumishi, tumwambie asante.
God who started the good work in his servant, we say thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumeomba, mwambie asante kwa Kwani Mungu wetu ni kiziwi?
We prayed. We thank him, God,
Si kiziwi?
Because our God is not deaf.
Yeye ni Mungu wa kuokoa.
He's a God who saves.
Sasa tushike kazi ya kushukuru Mungu sasa.
So we need to thank him now.
Tushike kazi ya kushukuru Mungu.
We take this work of thanking God.
Tushike kazi sasa ya kushukuru Mungu kwa uzima, kwa uponyaji.
We take this work of thanking God for the life, for the healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu wetu si kiziwi.
Because our God is not deaf.
Alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He said, pray you'll get. Knock shall be opened for you. Seek you shall find.
Tangu tutafuta hatujaona, tangu tubisha hatujapata.
From the time you've been seeking, from the time you've been knocking, no, we say thank you for the life, for the peace, and give your people to choose.
Kwa nini? Tumwambie asante kwa uzima, kwa amani, na uwape watu wako kuchagua, chagua mema, chagua amani.
To choose good things and choose peace.
Kuokoka ni kuchagua.
Salvation means choice.
Watoto wetu wapewe kuchagua, wasiseme ati hatuwezi kuokoka mpaka tuwe wazee.
Our children to be given choice. They should not say we need to be saved at the old age.
Nguvu za kutulinda sisi tusijikwae, nguvu za kutulinda sisi tusijikwae zina Mungu wetu mkuu.
God is keeping us from falling. The power to keep us from falling are with our great God.
Atazimwaga kwa vijana, kwa vijana, kwa wasichana waliochagua, uwezo utashuka kwa.
To the boys, to the boys, and the girls who have made a choice, the power will come to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuna wandugu wameleta maombi yao.
We have our brethren who have their prayer request.
Mwingine huko Ukunda anaomba Mungu amtimizie milango yake anayowaza.
One in Ukunda is asking God to fulfill his ways.
Na mwingine anaomba Mungu amfanyie milango ya karo.
One is asking God to make a way of school fees to him.
Wote hao Mungu awape haja za mioyo yao.
All of them, God to give them their heart desires.
Kila aliyeleta kilio chake, Bwana Mungu amwalisha amtimizie haja za moyo wake.
Whoever has brought his prayer, the Lord God of the founder mother to fulfill.
Na kama una lako litie hapo ndani, na Mungu wetu amwanzilishi ndani ya mtumishi wake, atatimiza, atatimiza, atatimiza.
And you have your own, including the prayer. Our God of the founder inside his servant will truly fulfill. He will fulfill. He will accomplish.
Na waomba tupige magoti, tumshukuruni Mungu na tumuombeni yeye.
I ask you to not kneel down. Thank God and pray to him.
Amen.
Maana ni wewe ulituona Bwana Baba, ulinichagua Unijalie nipe nguvu, maana nilichagua kwenda kukaa chini si ulinichagua kwanza wewe ili nije nikutumikie, nikae mtumishi wewe Baba, ni uliyeniona unayeweza
Amen.
Amen.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Sisi tunaamini
We believe
hatupigi jiwe bure, maji yako yatatoka tu,
we don't hit the rock in vain. The water is there, just spring out.
na kwa imani yametoka.
And by faith, the waters come out.
Haleluya.
Hallelujah.
Musa aliambiwa piga jiwe, piga,
Moses was told, hit the rock. Just hit the rock.
maji yakatoka wakanywa.
And the water came out. They took the water and drank.
Sisi nasi tumegonga jiwe, maji yako yatamwagika kwa jina la Yesu.
We've also hit the rock. The water is there. They'll pour out in the name of Jesus.
Maana alisema furahini siku zote, ni kiangazi mshukuruni Mungu.
Because he said, rejoice all days. It is drought, thank God.
Anasema msisumbue kwa kila neno, bali kushukuru pamoja na kuomba.
He said, don't be troubled in anything, but in prayer and supplication.
Kila jambo ni mapenzi yake.
Everything is his will.
Sasa tunamshukuru kwa kiangazi, maana yote ni mapenzi yake.
But we thank him for the drought, because all is his will.
Tena tunamshukuru si mpaka tuione mvua ndio tushukuru.
Know that you wait for the rain and thank him.
Tumemshukuru kwa mvua, maana iko tena itanyesha,
We thank, because the rain is there and it will truly come down.
na Mungu yuko atafanya.
And God is will truly do the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunaamini Mungu wetu amegeuza duniani yote, kila lisilo la kufaa.
And we believe our God has changed on earth all that's not worthy.
Tunaamini Mungu amegeuza na kutupa.
We believe God has changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ametimiza haja za kila mmoja.
And he has fulfilled everybody's heart desire.
Mungu amefanya, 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 amefanya kwa jina la Yesu.
God has done and done and done.
Kwa hivyo nawaomba tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
So I ask you to close our eyes. One sister to close the service with a word of prayer.
Ambayo umeiandaa wewe Mwokozi mwema. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya pendo lako. Bwana Yesu, umetupenda Bwana, maana umeona tuko mbele zako Mwokozi, lakini bado Bwana hatujachagua. Tumejaa mambo mengi Bwana, manunguniko, kulalamika Mungu, tuko hivyo Bwana, na hukupendeza Mwokozi. Roho wako ndani ya mtumishi wako Bwana, ndipo ukampa neno hili, hata kupitia kwa mnenaji ukamtia nguvu kunena kwa bidii, maana Bwana wataka tupone, wataka kanisa lako lipone. Asante Bwana Yesu, maana umetujalia tangu jana Mungu, umejalia kila mmoja kumpa Bwana kuchagua, maana tumesikia kutoka kwako, nasi Bwana tumekubali. Nami ni Mungu umetuponya, umetujalia, umetuwezesha kuchagua upya Bwana, kukupendeza wewe. Asante Mwokozi mwema, asante Bwana kwa maombi yote ambayo Bwana tumeomba. Nami niwasikia mtumishi wako Bwana, umetenda Bwana kila dai ambalo Bwana wamedai, wenye barua wamedai, vilio tofauti tofauti. Mungu wewe umetenda, Mungu wa missionari umetenda, hata Bwana na mvua umeenda kutupa Mungu. Asante kwa mtumishi wako Baba, ulianza kazi njema na tukuza tena Mungu, utaenda kukamilisha uzima wa kamili, uzima wa kuendelea, uzima wa kudumu Bwana utampa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu mwema, na nyumba ya missionari Bwana kailinde na kuifinika kati ya uzima tele kila mahali Bwana, kuanzia watoto mpaka vitukuu. Tia amani yako Bwana ikatawale mnenaji Bwana na nyumba yake Bwana, kambariki na kumwongezea uzima na afya njema na kutimiza haja zake. Asante Bwana, kanisa lako lifumwe kwa amani na utulaze kwa amani, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana.
Amen. Mungu wetu wa mwanzilishi atubariki sote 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 sote.